Leo nimefika hapa Ilala kuweza kuangalia uendelezaji wa mradi wa kuweka njia ardhini ya umeme kutokea hapa Ilala kwenda Kurasini. Nimefika hapa kwa sababu pamoja na changamoto za mgao ambazo tunapitia maeneo ya Ilala, lakini mkoa wa Kitanesco wa Temeke ambao una maeneo kama Temeke, Kurasini, Mbagala, Kigamboni yamekuwa yana tatizo ya katika hali ya upatikanaji wa umeme kwa sababu ya uongezeko la makazi na watu kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa umeme imekuwa ina changamoto, na kwa hiyo nimefika hapa kuona utekelezaji wa miradi ambayo inafanyika kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwenye maeneo haya. Mimi nafahamu kwenye maeneo haya wananchi wamekuwa na changamoto ya kulalamika kukatika katika kwa umeme. Kwa hiyo pamoja na hali ambayo tunapitia sasa hivi, tunaboresha miradi hii ili kuhakikisha tutakapotengamaa wananchi wanapata umeme wa uhakika. Kwa pamoja na mradi huu tunaboresha pia kituo chetu cha kupooza umeme cha pale Mbagala, kukiongezea uwezo ili wananchi wa maeneo haya waweze kupata umeme wa uhakika. Kwa sababu hata tukiwa tuna umeme wa kutosha, kama hatujaboresha njia za wananchi za kupata umeme wa uhakika, basi bado tutakuwa tuna changamoto kubwa. Lakini nafahamu kwa wakazi wa maeneo haya kuna laini za umeme ambazo zinasumbua sana, zimekuwa zikikatika katika sana kwa umeme Mbagala, Kurasini, Kigamboni. Nataka niwahakikishie wananchi wa maeneo haya, serikali tunafanya kila tunaloliweza kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika maeneo haya. Na kwa hiyo kwa msingi hiyo nataka niwaelekeze TANESCO, hususan idara yetu ya distribution, wahakikishe wakandarasi ambao tumewapa mikataba ya kusupply vifaa kwa ajili ya kufanya matengenezo kwenye laini za umeme ambazo zinapeleka umeme kwa wananchi, zile laini ambazo zinasumbua, wahakikishe wanatilia mkazo mikataba hiyo ili vifaa vipatikane kwa wakati. Vifaa vimekuwa vinasumbua, lakini vile vile wao supplier wengine ambao wako kwa muda mrefu wanasumbua na hawachukulii hatua, tutaanza pamoja na wao, kwa sababu tumewaelekeza maeneo haya. Dar es Salaam ni mjini, ni lazima wananchi hawa wapate umeme wa uhakika. Kwa hiyo kama tunafanya uzembe kwenye kuwapa masupplier ambao hawana uwezo au masupplier ambao wana uzembe na hatuwachukulii hatua, tutaanza na anayehusika. Kwa hiyo niwaagize idara ya distribution kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana na kufanya kazi bila kupepesa macho. Kama mkandarasi ama supplier tumempa kazi hatekelezi kwa wakati, ni lazima mkataba wake ukiisha usiongezwe hata kidogo. Hata tu kufikiria kuongeza mkataba wake kwa kweli ni jambo ambalo sio la kiungwana hata kidogo. Kwa hiyo tuhakikishe watu ambao tumewakabidhi kazi wanatekeleza majukumu yao. Vifaa vinavyohitajika, nguzo, transformer, accessories nyingine, waya, vipelekwe kwa wakati, kwa sababu tuna taarifa kuna laini zibidi zikarabatiwe karibia mwaka mzima hazijakarabatiwa. Kwa kweli tunaanza kuchukua hatua na tutaanza na mmoja baada ya nyingine, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye anaweza kuvumilia kukaa bila umeme kwa nyakati kama hizi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Nicolaus Anton, ni meneja wa mradi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 132 kutoka kituo hiki cha Ilala ambapo tupo saizi kwenda kituo cha Kurasini. Mradi huu unatekelezwa na kampuni inaitwa Tibea kutoka nchini China, na utekelezaji wake rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, ulianza tarehe 31 Januari 2023, na tunategemea mpaka ifikapo mwezi Machi kazi zote za ujenzi zitakuwa zimekamilika. Kwa sasa utekelezaji wa mradi umefika asilimia 68.14, na mradi huu tunaotekeleza katika mafungu makubwa mawili. Fungu la kwanza ni upanuzi wa njia ya kutolea umeme kutoka kituo cha Ilala kwenda Kurasini, na kama ambavyo mtangulizi wangu kutoka TANESCO ameongea kwamba kuna paneli mbili ziko pale. Kuna paneli mbili hapo nyuma, Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeonyeshwa ni kwa ajili ya mradi huu ambao tunauzungumzia hapa wa kutoka hapa kwenda Kurasini, ambazo mkandarasi tayari ameshazifunga, zile ni paneli mpya. Lakini kwa upande wa kule nje zile kazi za vile vifaa kinga na vifaa vingine vyote ameshakamilisha. Kazi ambayo imebakia kwa hapa saizi Ni kutoa kebo kutoka hapa ndani kwenda pale nje ili kuwe na mawasiliano nje na ndani. Lakini kazi nyingine mheshimiwa ni ujenzi wa au kulaza ile kebo kutoka hapa tulipo mpaka Kurasini, ambapo saizi mkandarasi anaendelea na kazi za uchimbaji wa mtaro. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri, hiyo ndio taarifa fupi ya utekelezaji wa huu mradi. Lakini mradi huu unafadhiliwa na serikali kwa 100%. Asante sana. Ni kuimarisha hali ya upatikanaji wa umeme katika mkoa au wilaya ya Temeke. Tunaimarisha kwanza kwa kuwa na ring circuit, kwamba maeneo ya Temeke mengi, Mbagala na maeneo mengine yatakuwa na uwezo wa kupokea umeme kupitia kutoka Ubungo kupitia Ilala kwenda Kurasini au kutoka Kinyerezi Kipawa kwenda Kurasini. Maana yake tunatengeneza ring circuit, kwamba kwa mfano kuna tatizo kwenye upande mmoja, wanapata umeme kupitia upande mwingine.